Charles Kutwa katika mahakama ya Iten County Elgeyo Marakwet vilevile atafanyia uchunguzi wa kiakili kama njia mojawapo ya kutathmini chanzo cha kifo cha Agnes Tirop. Marehemu Tirop alipatikana chumbani mwake mnamo Jumatano akiwa amefariki kwa baada ya kile polisi wanasema alidungwa na kifaa shingoni.
The suspect be detained for 20 days at Eldoret Railway Police Station. He should also be taken for medical assessment at Moi Teaching and Referral Hospital. Mention on 9th of November for further orders.
Utazuiliwa siku 20 katika police station ya Eldoret Railway na utapelekwa upimo wa akili na utarudishwa tarehe 9 mwezi wa 11.
Alex Ratemo.
Mtazamaji, kwa mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo nitakuwa naungana na mwenzangu kutoka Bonde la Ufa ambaye ni Elvis Kosgei hapo baadaye, na tufahamishe mengi zaidi kuhusiana na kesi hiyo na wapi pengine maafisa.